Gani mpenzi mtazamaji wa GTV Media, karibu katika exclusive interview fupi. Nadhani mlio wengi mnanifahamu kwa majina, naitwa Sosthenes Kamamba, ninaongea kama CEO wa GTV Media au naweza kusema kama mkurugenzi mkuu mtendaji wa GTV Media, ambapo hii leo nitaweza kukusogezea moja ya update kubwa kabisa ambazo zinaweza kufanyika ndani ya mwezi huu, hususan interview fupi ambazo tunaweza kuzifanya na moja wa wasanii wakubwa sana wanaowika na wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania. Na moja wa wasanii hao atakuwepo mzee mzima Rapcha, ambaye ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri katika game zima la hip hop. Ameweza kufanya ngoma kadha wa kadha ikiwemo Ame ambaye ameweza kumshirikisha mwanadada ambaye pia anafanya vizuri sana katika game la muziki ambaye anaitwa Lady Jaydee, ambayo nyimbo hiyo inaitwa Ame. Na pia ameweza kufanya ngoma ambayo ina trend sana katika lebo ya Bongo Flava na hip hop kwa ujumla ambayo inaitwa Vunga. Na pia tutakuwepo na interview fupi pia ambayo tunaweza kuzifanya na mwanadada pia ambaye anafanya vizuri sana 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 katika game zima la music, na ameweza kufanya ngoma kadha wa kadha ikiwemo ngoma ambayo imeweza kumtambulisha. Ameweza kufanya na mwanakaka mmoja ambaye anafanya vizuri sana sana katika game la Bongo Flava ambaye anaitwa Diamond Platnumz, ambayo nyimbo hiyo inaitwa Nitarejea. Nadhani tulio wengi tunafahamu hawa. Kwa nyimbo hiyo ameweza kutambulika sana. Kwa mimi ninachoweza kukuasa kama CEO wa GTV Media, napenda kukuasa kwamba ukae karibu na mitandao yetu kama GTV Media, na tunapatikana kwenye YouTube channel kama GTV Media, lakini pia Instagram kama GTV Media, lakini pia Twitter kama GTV Media. Kingine pia naweza kuongezea kama mkurugenzi mkuu mtendaji wa GTV Media, naweza nikasema kwamba Mungu akijalia mwakani tutakuwa na ofisi zetu moja kwa moja ambazo zinaenda kukamilika, tunaenda kuzifungua mwakani mwezi wa 4 pale Kigamboni. Kwa hiyo muendelee kutufuatilia, tuendelee kushirikishana maoni kupitia peji zetu ili tuweze kufanikisha hili ambalo tunalifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tuendelee kutufuatilia. Asanteni kwa kutuamini kama GTV Media. Asanteni sana.